Tukirejea kwa masuala ya mahakamani, Jaji Mkuu Martha Koome ameshinikizwa kujiuzulu kwa madai ya kuruhusu ufisadi kuendelea miongoni mwa maafisa wa idara ya mahakama wakiwemo majaji. Wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, mawakili Ahmed Nasir Abdullahi, Nelson Havi na Gibson Kamau Kuria wamesema kwamba kuna ushahidi wa kutosha kupitia malalamishi kutoka kwa raia kuhusu ufisadi katika idara hiyo na kwamba wanataka Wakenya kuwasilisha malalamishi zaidi kwa chama cha mawakili nchini LSK.
We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt, but she's not doing anything. She's doing nothing. And it is for that reason that it cannot be expected of the Judicial Service Commission to take charge of her. And there is precedent to what we are saying. We demanded the resignation of Bernard Chunga, and he indeed did resign. Evans Gicheru was more wiser than all of them. He saw the need to resign rather than continue as a Court of Appeal judge.